Neema, si ndio? Unasema ana tunzo za adabu, unasema mambo mengine. Usianze kuambia mtoto ni mjinga jamani. Tuingilie malezi. Na umeambiwa pale malezi ni kumlinda mtoto kwa mujibu wa kaida au taratibu zinazotakikana na jamii fulani. Unamlinda mtoto, na tunasema kama unamlinda mtoto unamvisha, si ndio? Unampa malazi na unamlisha. Kwa hivyo ni pale ambapo unasema yale unampa mahitaji ya kimsingi. Pia unampa elimu, ndio maana tunasema kuwa unapeana malezi. Na yanajitokeza vipi? Hapa tunapata kuwa Yona wanashirikiana katika shughuli za kufanya nini? Katika shughuli za pale nyumbani wanashirikiana katika malezi ya watoto wao, wanashirikiana kuwalea watoto wao. Na watoto wao ni kina nani? Neema, Azna na Salome. Wanashirikiana. Lakini ili ujue malezi yafanikishwe, wanashirikiana katika shughuli za pale nyumbani, kufunga ng'ombe, kulima shamba, kuuza maziwa na mazao ya shambani. Kwa hivyo haya yote yanaonyesha kuwa wao wanashughulikia, kwa sababu iwapo wanashughulikia mambo ya ng'ombe, kulima, si watoto watapata chakula. Pia jambo la pili ni Yona na Sara wanawaelimisha kina Neema. Wanawaelimisha kina Neema, kwa hivyo hayo ni malezi bora. Neema pia ni mlezi bora kwa sababu anawaelimisha wanuna wake. Pia Neema ni mlezi bora, anashughulikia afya za wazazi wake. Sasa anakuwa mlezi kwa wazazi wake kwa sababu anampeleka mamake wapi? Hospitalini. Pia wengine wanakuwa wanatoa malezi ambayo yanafaa. Ni Neema na Buju. Si lazima uwe unamlea mtoto mdogo, si unaweza kulea mkubwa. Pia wao wanawajengea Neema, wanawajengea Neema na Buju, wanawajengea kina Sara na Yona nyumba kijijini. Hayo ni malezi, ni kuwalea. Na pia Neema na Buju tunaona wanamlea Lemi ipasavyo kwa sababu wanamsaidia katika kazi za nyumbani, ujifunzaji wa pale nyumbani, si wanamsaidia kufanya homework. Na pia tunaona kuwa wanampeleka mtoto out. Pia tunaona Buju anatimizia familia yake mahitaji. Anawapa sehemu ya wanasema pale si wana nyumba. Alinunua nyumba, pia anawapatia chakula, anashughulikia, anatajia Neema mambo haya. Na hata anamnunulia Neema nini? Gari. Pia tunaona Buju anafuatilia maendeleo ya mwanawe. Tumesoma ukurasa 26. Kwa sababu hata yeye Buju anataka Lemi achukue nafasi nzuri darasani badala ya kuongeza nini? Alama. Na alama kumbuka ndizo muhimu. Pia tunaona Buju anamtaka Neema afundishe Lemi kuamka mapema. Kurasa 25. Haya ni mambo ya mzazi. Ni mzazi anapaswa kufunza mtoto kuamka mapema. Ukiwa nyumbani shule ya msingi, wakati ulikuwa shule ya kutwa, si mzazi alikuwa anakuambia uamke mapema? Na ukija hapa shuleni kwa nini uamke mapema? Unajua unalelewa, unaambiwa uamke mapema, lakini wakati mwingine wewe mwenyewe unasahau. Pia Neema anawaajiria wazazi wake wafanyikazi. Hayo ni mambo ya malezi. Anawaajiria wafanyikazi kuwasaidia nyumbani. Pia tunaona nyanya Sara anawafundisha mambo ya unyangoni, aliwafunza mambo ya ndoa. Na pia Sara tunaona ni mlezi bora kwa sababu anawashauri kina Neema na Azna namna ya kuishi. Hasa anamwambia Neema namna ya kuishi na Buju, hata Azna, si ndio? Anamwambia ni kama mmoja wenu. Na pia tunaona Sara anampikia mmewe hapo nyumbani. Na zaidi tunaona Yona anaipikia nini familia yake? Aliipikia nini? Chai na nini? Mahamri. Vizuri. Tufike pale tutakuja kuendelea.